Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wazuri wa Mungu pamoja na wazazi na walezi ambao mnatufuatilia kwenye vipindi vyetu hivi maalum kwa ajili ya watoto. Ni darasa la watoto wa miaka 9 mpaka 11. Niwashukuru sana wazazi na walezi ambao mmeonyesha utayari wa kuwasaidia vijana na hawa watoto wetu kupata neno la Mungu. Mungu awabariki. Nataka niwaambie, niwahakikishie kwamba kuna jambo kubwa unalifanya ndani ya hawa watoto. Pamoja na kwamba kuna mambo mengine mazuri unayofanya kwa ajili ya watoto unaowalea na kuwasimamia, ila katika hili la kuhakikisha kwamba mtoto anajifunza neno la Mungu, kuna jambo kubwa sana ambalo unamwachia, ambalo ni ngumu sana yeye kama mtoto kuweza kulisahau ama kulipoteza. Biblia inasema ukimlea mtoto katika njia inayompasa hawezi kuiacha, hata atakapokuwa mzee atakumbuka alifundishwa nini kwa habari ya neno la Mungu. Na neno la Mungu lina tabia ya kukaa, lina tabia ya kushika moyo wa mtoto. Hata kama wakati mwingine unampeleka mtoto kanisani, hajui maana ya kuimba, anaimba tu Yesu anaweza, Yesu mwokozi wangu. Lakini kule kuimba, kwa sababu moyo wake bado haujawa na ufahamu wa kutosha kwa habari ya neno la Mungu, lakini lile neno la Mungu litakaa. Biblia inasema hivi, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Maana yake neno la Mungu lina tabia ya kukaaga moyoni, likipewa nafasi linakaa. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu pamoja na wazazi, muwe na uhakika kabisa neno la Mungu ambalo mnajifunza kupitia vipindi hivi, lakini pia kwenye channels nyingine mnalojifunza kupitia vipindi mbalimbali pale kanisani, neno hilo la Mungu litakusaidia mtoto, halitakuacha mpaka utakapokuwa mzee, bado litakaa ndani ya moyo wako likikufunza hekima ya Mungu. Basi nitamwomba Mungu ili tuweze kuendelea na kipindi hiki cha leo. Mungu mtakatifu, ninakushukuru sana Mungu kwa ajili ya hawa watoto ambao umenijalia kuzungumza nao kupitia vipindi vyetu hivi katika jina la Yesu. Nakushukuru sana Mungu kwa ajili ya neema hii. Asante Bwana kwa ajili ya mafunuo haya katika jina la Yesu. Mungu, naomba nipe neema ya kuendelea mbele. Upinzani mkali upo, ushindani ni mkali upo, lakini Bwana umeahidi kupitia neno lako kwamba tutayaweza mambo yote katika wewe tutiaye nguvu. Mungu, ninakusihi kwa wingi wa fadhili zako ukatuinulie watu watakaosimama na pamoja na sisi katika utumishi huu na katika wito huu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi watoto wazuri wa Mungu, leo tunaendelea. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, mzazi au mlezi au mtoto, ni mara yako ya kwanza kabisa kutufuatilia, majina yangu naitwa Mwalimu Daudi Kishimbo kutokea Dodoma, Tanzania. Na tumekuwa tukijifunza kwenye hili darasa letu. Tumeanza na somo lenye kichwa kinachosema nini maana ya Biblia na historia ya Biblia. Tunajifunza nini maana ya Biblia na historia ya Biblia, ama kuijua Biblia, ili watoto wazuri tujue kwa nini tunatakiwa kuiamini Biblia, ama kwa nini tunaiamini Biblia kwamba ni kitabu kitakatifu. Isifike mahali unakuwa unabeba tu Biblia ikawa ni kama vile sheria, kwamba beba Biblia, nenda kanisani, usichane Biblia, Biblia ni kitabu kitakatifu, kitabu cha Mungu, lakini haujui hasa kwa nini kitabu hichi kimeitwa kitabu kitakatifu. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze na wewe ujue sasa. Biblia inasema tuwafundishe watoto wa watoto wetu sheria za Mwenyezi Mungu, tuwafundishe neno la Mungu. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, tumeanza na somo hili, na ikiwa wewe kabisa ndo kwanza umeanza, nenda kwenye vipindi vyetu vya kwanza, nenda kwenye YouTube channel yetu Pastor Kishimbo, katafute masomo ya darasa la kwanza, la pili na la tatu, alafu tutaendelea na madarasa mengine ya nne na kuendelea kwa mbele. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, wale ambao tumekuwa tukiwa pamoja tangu tulivyoanza vipindi vyetu hivi, Mungu awabariki sana. Watoto wazuri, nimepata watoto ambao wamefanya mitihani na nina matokeo yao kabisa. Kwa hiyo ni vizuri watoto wote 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 nitawapatia matokeo yenu ambao mmefanya mtihani, na kweli Mungu awabariki watoto wote, mmefanya vizuri, wote mmefanya vizuri. Mungu awabariki sana. Kuna maeneo tu ambayo tunahitaji kuendelea kujifunza, kuendelea kuongezeka katika kujua Na mtihani ulikuwa na mitego midogo midogo tu, lakini nimeona kabisa namna ambavyo hata mtoto anakosa, lakini unaona kabisa hapa kuna namna ambavyo alikuwa anaelewa. Kwa hiyo ni mitego midogo tu nakuta nimezungusha kidogo tu, mtoto mzuri. Kwa hiyo ni watoto wengi waliokosa nimeona ni kwamba wamekosa katika mitego ambayo mwalimu ameitega, lakini si katika kufahamu kile ambacho nimefundisha ama kile ambacho wamekisoma. Kwa hiyo watoto wazuri wa Mungu, mmefanya vizuri vizuri sana. Niwashukuru kabisa na wale wazazi ambao tayari wameanza kujisajili kwenye hili darasa letu, watoto wa miaka 9 mpaka 13. Tunafanya usajili. Ni vizuri kabisa tujue tuna watoto wangapi, ili kwamba tunapoandaa mitihani yetu, tunapofanya vipindi program za maombi, tunaanza kuomba na wale ambao tayari Mungu ameshatusogezea hapa karibu. Basi leo tunafanya masahihisho ya mtihani ambao tujaribiwa ama ni testi tuliofanya katika kipindi kile kilichopita. Darasa lililopita tulikuwa na mtihani wa maswali 15, na maswali hayo 15, wewe mtoto ama mzazi mlezi, naomba kaa na kalamu yako pale. Kama ukuweza kupata kusahihisha, basi sasa hivi wale ambao mko mbali, wale ambao tuko karibu Dodoma hapa, nimeweza kupata mitihani yenu na nimeisahihisha na nitawapa yani njia zile zile zilizotumika kwa ajili ya nyie kuniletea mitihani, njia hizo hizo nitazitumia kuweza kuwafikishia mitihani yenu. Kwa hiyo hapa tunafanya masahihisho ya jumla, hata na wale walioko mikoani na wapi na wapi na wapi waweze kupata majibu yao. Kwa hiyo mtihani wetu ulikuwa na maswali 15, lakini maswali yote yalikuwa ni kujibu ndio au hapana. Kujibu ndio au hapana. Kwa hiyo leo tunakwenda kufanya masahihisho kwa ajili ya mtihani huu. Basi swali la kwanza lilikuwa linasema hivi: neno Biblia limetokana na neno la Kilatini biblion lenye maana ya vitabu na biblos kikiwa kimoja. Jibu lake ni ndio. Swali la kwanza jibu lake ni ndio. Watoto wengi wamefaulu hili swali, watoto wengi wamepata hili swali. Swali la pili, Biblia imeandikwa na waandishi 40. Baadhi ya watoto mtego huu jibu swali hili wamelikosa, wengine wamelipata. Jibu lake ni hapana. Jibu lake ni hapana. Biblia imeandikwa na waandishi ni zaidi ya 40. Ukisoma zile notes zetu, ukifuatilia vipindi vyetu, tulisema ya kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu ambacho kimeandikwa na waandishi zaidi ya 40 na hata wengine hawajulikani kabisa kwa sababu hakukuwa na mfumo mzuri wa kutunza kumbukumbu wa hizi nyaraka ambazo zilikuwa zinaandikwa na mitume na manabii. Kwa hiyo Biblia imeandikwa na waandishi zaidi ya 40. Kwa hiyo jawabu la swali la pili, jawabu ni hapana. Swali la tatu lilikuwa linasema hivi: Biblia ni maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Watoto wengi wamepata hili swali, hongereni sana, jawabu ni ndio. Biblia ni kitabu, ni maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Swali la nne lilikuwa linasema Biblia ni kitabu kilichotungwa na manabii wa zamani. Katika Biblia kina Musa, kina Ibrahimu na wengineo. Sasa swali hili watoto wengi wamelikosa. Jawabu ni hapana. Jawabu ni hapana. Biblia sio kitabu kilichotungwa. Vitabu vingine vinatungwa, vitabu vya mathematics, vitabu vya physics, vitabu vya science, Kiswahili ni watu wametunga. Lakini Biblia takatifu sio kitabu cha kutungwa, ni kitabu ambacho kimevuviwa, ni kitabu ambacho manabii wamefunuliwa wakiongozwa na Mungu, kama kina Musa walivyopewa amri za Mwenyezi Mungu, ni wanaongozwa kwamba wafanye hivi, andike hivi sheria. Mungu anataka namna ya kutoa sadaka, mtoe hivi, namna ya kuomba msamaha, kufanya kosa fulani wafanye hivi. Kwa hiyo ni kitabu ambacho watumishi wa Mungu, manabii hawa nilikutajia baadhi yao, ndio walioandika Biblia. Ni kweli hapa mtego ulikuwa umetegwa kwamba kwa sababu ya hawa manabii wa zamani, nimemtaja Musa kweli ni mwandishi, nimewataja kina Ibrahimu. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, jibu hapo la nne ni hapana, hapana. Swali la tano lilikuwa linasema Biblia ina vitabu 66, Agano la Kale 39 na Agano Jipya 26.
Jibu la tano ni hapana. Watoto wengi wamekosa hili swali kwa sababu niliweka mtego. Waliona kweli Biblia, wameshajifunza Biblia na vitabu 66 ni sawa, Agano la Kale ni kweli na vitabu 39 ni sawa, lakini Agano Jipya ina vitabu 27 sio 26. Kwa hiyo hapa nilikuwa nimekutega mtoto wa Mungu kwamba vitabu hivi vya Agano Jipya viko 27 sio 26. Kwa hiyo nilipunguza tu kimoja pale nione namna ambavyo unaweza kutafakari, na watoto wengi wamekosa hili swali. Ni kweli Biblia ina vitabu 66. Swali la sita lilikuwa linasema Musa ni mwandishi wa vitabu vitano vya kwanza katika Biblia: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Yoshua na Kumbukumbu la Torati. Hili watoto wengi wamelipata hapa, wamemuonyesha mwalimu kwamba tumeugundua mtego wako. Katika hivi vitabu vitano nilivyovitaja hapa vya Musa, nilikuwa nimeongeza hapo na kitabu kimoja cha Yoshua. Yoshua sio kitabu ambacho kimeandikwa na Musa, ila Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi na Hesabu, Kumbukumbu la Torati vimeandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Kwa hiyo watoto wengi, Mungu awabariki sana, mmemwonyesha mwalimu kwamba hapo tumeugundua mtego wako, na swali hili wengi wamelipata. Swali la saba lilikuwa linasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimeandikwa na Musa isipokuwa sura ile ya 39 inaonyesha kifo chake. Jibu ni ndiyo. Kweli Musa ameandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati isipokuwa ile sura ya 34 ambayo inaeleza juu ya kifo chake, sio yeye aliyeiandika. Kwa hiyo jawabu pale ni ndiyo. Swali la nane lilikuwa linasema Genesis ni neno la Kiyunani lenye maana ya kuhama au kuondoka. Hapa jibu ni hapana. Hapana. Genesis ni neno la Kiyunani lenye maana ya asili, chimbuko, chanzo. Hii maana niliyokuwekea hapa nilichanganya na ile ya Exodus. Exodus ndio neno la Kiyunani ambalo limetokana na neno la Kiyunani. Hiyo Exodus ni neno ambalo lina maana ya kwamba kuondoka au kuhama. Kwa hiyo ile maana neno Genesis nikachukua ile maana ya Exodus nikaiweka hapo. Kwa hiyo watoto wengi pia hili swali wamelikosa. Kwa hiyo jibu hapo ni hapana. Neno Genesis ni neno la Kiyahudi lenye maana ya kwamba asili, chimbuko au chanzo. Ukisoma vizuri kupitia notes zetu utaona pale. Kwa hiyo mtego ulikuweko pale. Swali la tisa, watoto wazuri wa Mungu, lilikuwa linasema Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ni kitabu cha kikuhani kina sura 24. 24. Jibu ni hapana. Kweli Mambo ya Walawi kweli ni kitabu cha kikuhani, lakini hakina sura 24, kina sura 27. Watoto wengi pia hapa walisema ni ndio, ni kweli ni kitabu cha kikuhani. Ndio maana nimekuambia pale mwanzoni wengi wanaelewa, lakini mtego ya mwalimu ndio imekuwa changamoto, imewapima pale kwenye changamoto za mtego wa mwalimu kwamba vitabu viko 27, lakini kweli ni kitabu cha kikuhani na kina sura 27. Swali la 10 lilikuwa linasema kitabu cha Hesabu kimeitwa kitabu cha Hesabu kwa sababu ya matukio mawili ya kuhesabu wana wa Israeli. Jawabu ni ndiyo, kutokana na yale matukio mawili ambayo wana wa Israeli walihesabiwa walipoanza kutoka, na ile mwaka wa 27 26 walihesabiwa tena. Kwa hiyo jawabu ni ndiyo. Swali la 11, Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha sheria kwa lugha ya asili kiliitwa Torah au Pentateuch. Pentateuch, jawabu ni ndiyo. Ukisoma notes zetu utakuta vizuri pale. Swali la 12, Yoshua kutoka kabila ya Lawi alichaguliwa na Mungu kuwaongoza wana wa Israeli baada ya Musa kufariki. Jawabu la swali la 12 ni hapana. Hapana, sio ndio. Jawabu ni hapana. Yoshua kweli alichaguliwa na Mungu baada ya Musa kufariki, lakini hakutoka kabila ya Lawi, alitoka kabila ya Efraimu. Ukisoma ni Hesabu sura 13 mstari wa 8 utakuta ili jibu liko pale. Yoshua alitoka kabila ya Efraimu, sio kabila ya Lawi. Kwa hiyo ile kabila ya Lawi ni Musa alitoka. Kwa hiyo swali la 13 linasema hivi, kitabu cha Waamuzi kwa mapokeo ya Kiyahudi mwandishi ni Samueli. Jawabu ni ndiyo. Kwa mujibu wa mapokeo ya Kiyahudi, mwandishi wa kitabu cha Waamuzi ni Samueli. Kwa jawabu ni ndiyo. Swali la 14, wahusika wakuu wa kitabu cha Ruthu ni Naomi, Ruthu na Boazi. Jawabu ni ndiyo. Hawa ndio wahusika wakuu wa hichi kitabu. Swali la 15 lilikuwa linasema Biblia ni kitabu kilichovuviwa na Roho Mtakatifu kwa watumishi wa Mungu. Swali la 15 jawabu ni ndiyo. Biblia ni kitabu ambacho kimevuviwa na Roho Mtakatifu kwa watumishi wa Mungu. Kwa swali la mwisho jawabu lake ni ndio. Mungu awabariki sana watoto wazuri wa Mungu ambao mmefanya huu mtihani katika jina la Yesu. Kwa hiyo tumefikia mwisho wa mtihani, majibu masahihisho ya mtihani wetu. Basi Jumamosi ijayo tutaendelea na darasa letu. Kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunatoa mtihani, na mtihani sitakuwa nautoa hapa kwenye YouTube channel yetu, nitakuwa natuma kwenye ile group letu la WhatsApp, lakini pia kwa njia ya email kwa wale wazazi ambao wana utayari kabisa, nitakuwa ninatuma. Na wale ambao tunaweza kukutana kabisa kwa hapa Dodoma, nitakuwa na print kabisa na kuprintia mtihani, kampe mtoto afanye, alafu unanirudishia. Ni sadaka yangu pia kwa Bwana. Naamini kabisa Mungu atafungua milango pale ambapo tunamtumikia Mungu. Anasema mtu akinitumikia nitamheshimu. Naamini kabisa katika utumishi huu unajua kuna mambo Mungu atanibariki katika maisha yangu. Kwa hiyo nikuombe mzazi mlezi, wewe ambaye uko Dodoma, tufanye mawasiliano, na uko mbali hapa Dodoma mjini tufanye mawasiliano. Lakini kama hata uko mbali usijali, nina uwezo kabisa wa kukutumia kwa njia ya email ama jiunge na group letu la WhatsApp kwa njia ya Vodacom. Unaweza kunitumia message nikawa na kutumia mitihani yote nitakuwa naituma huko, na hata masahihisho tutakuwa tunafanya kwa pamoja, lakini mitihani tutakuwa natuma huko maswali, watoto wanajibu, alafu wananitumia na mimi naweza kumark, alafu tunawarudishia watoto waendelee kujifunza, na nitakuwa natoa na marks kabisa. Na kipindi kijacho nitakuwa natoa ile marks ya juu katika wale ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo nikuombe kabisa, mtoto wako akishafanya maswali basi nitumie majibu ili niweze kufanya marking, hata kwa njia ya email au hata kwa njia ya WhatsApp kaniandikia jibu la kwanza, amesema ndio hivi. Ni rahisi, mimi nafanya marking, najua kabisa mtoto fulani kapata marks fulani, alafu mwisho wa siku naweza kutengeneza namna fulani hivi ya kuwa motivate watoto wetu waendelee kulifurahia darasa, waendelee kufurahia kujifunza neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Jumamosi ijayo tutaendelea na darasa letu. Nikukumbushe mtoto mzuri wa Mungu na wewe mzazi mlezi ambao unanisikiliza, mwezi wa 6 tutafanya kongamano kubwa la maombi kwa ajili ya watoto na vijana wetu, kuanzia mtoto mwenye mwaka mmoja na kuendelea, yaani kabisa tutawatangazia ni wapi tutalifanya ili kongamano. Endelea kutuombea, lakini endelea kutusapoti kwa sadaka yako. Hakuna huduma mahali popote inayoenda bila kuwa na watu ambao wanakushika mkono wa shirika kwa sadaka zao. Hata Yesu alikuwa na watu ambao wanamshika kwa ajili ya huduma aliyokuwa anaifanya. Kwa hiyo ni kuombe kabisa mzazi mlezi, kuna kitu unakiona kinatoka kwenye madhabahu hii kinamfikia mtoto wako kumsaidia kukua katika roho, kukua katika imani, basi na wewe invest, fanya sadaka yako ili kwamba mafundisho haya yakamsaidie huyo kijana na mtoto wako. Basi nikamshukuru Mungu, tukutane tena Jumamosi ijayo Mungu akipenda. Watoto wazuri, Mungu awabariki sana. Nawapongeza mliofanya mtihani, nawapongeza mliofanya kabisa vizuri. Nitafurahia sana mwalimu nikiona matokeo yenu kwamba umepata ngapi chini ya ngapi kabisa. Mungu awabariki sana. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki cha leo. Asante Mungu, kuna namna ambavyo tunaona kabisa watoto wetu wameanza kupokea kile ambacho Mungu umetuagiza ndani ya mioyo yetu, ule wito ulioweka ndani yetu na ule mzigo ulioweka ndani yetu. Mungu, naona kabisa kuna kitu sasa kinaenda kufanya matokeo ndani ya mioyo ya watoto. Mungu, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nawaombea watoto wote ambao kwa hao wazazi wanawasimamia kufuatilia vipindi vyetu kuendelea kujengwa. Mungu, naomba hawa watoto wakumbuke katika jina la Yesu. Lile kusudi ambalo Mungu limekufanya ukawafanya wakawekwa hapa duniani, naomba Mungu ukawasaidie katika masomo yao. Mungu, naomba ukawasimamie katika jina la Yesu, ukawaepushe na kila namna ya hila ya adui kwenye afya zao, kwenye masomo yao katika jina la Yesu. Wanapokuwa njiani, wanapokuwa shuleni, wanapokuwa nyumbani, wakicheza pamoja na majirani zao, Mungu naomba ukawekee ulinzi katika jina la Yesu Kristo, kama vile ambavyo ulizunguka watoto wa Ayubu kwa ukigo, nami nakuomba Mungu katika jina la Yesu ukawazunguke hawa watoto kwa ukigo katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki mtoto mzuri, tukutane tena Jumamosi ijayo. Amen.
Mungu akiwa upande wetu.